Alafu koma.
Wewe usimwambie mke wangu koma. Usimwambie mke wangu koma. Tulia. Shika dada yako. Wewe usimwambie mke wangu koma. Usimwambie mke wangu koma.
Tulia, Hamisi, tulia. Tulia, tulia.
Unapenda kuogopa. Mungu atuka mbwa wengine sasa kuoneshe.
Tulia hapa mke wangu.
Njoo.
Mama unaniharibia sasa, mama unaniharibia. Nimekwambia utulie mama, unaniharibia. Mama, mama. Unajua mama unanikosea.
Huyo hanijui, ananisikia.
Mama unanikosea. Hamisi, Hamisi, acha hivyo.
Mwambie mama tulia.
Ananisikia tu.
Pumbavu.
Mimi mwanamke, mimi mwanamke.
Tulia hapa mke wangu. Tulia hapa mke wangu.
Nasemaje mimi ndio mwanamke.
Tulia.
Wewe tena tafadhali.
Mama, naomba kae kule tafadhali.
Usiokuwa na haya kutaka watu wazima wewe. He, utabaki kuwa
Timizia.
Tulia hapa mke wangu.
Umeshindwa kumtimizia haja mume wako ndio maana akaja hapa.
Pumbavu.
Niaje?
Funga bakuli lako.
Wewe usimuonyeshe kidole mama.
Mamangu hapo, mamangu mama Mamangu hapo.
Usimuonyeshe kidole.
Mama kama huyo.
Mwache mwanangu.
Mwanangu.
Mwache mwanangu.
Mtafutie babake.
Sawa? Wewe mpenda watoto wadogo wewe. Wewe mpenda watoto wadogo hata kutokea puani.
Mama,
Wewe.
Wa tulia.
Alafu huyo
Wa.
wewe unijui.
Wewe,
Ah, no, no. Mama, mna kadi ya kliniki yake?
Babake
Hamna.
anamwambia sawa.
Mimi baba yako.
Tulia.
Ndio.
Tulia.
Kitu cha
Naulize nani? Cha bei rahisi cha kwako.
Mama naomba.
Cha kwako. Cha kwako. Muone vile hana haya.
Jiheshimu.
We.
Jiheshimu.
Mbona kuzaa wima?
Mwanangu sio baya.
Usimuonyeshe kidole mamako.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Sasa kama issue mnaijua ni kwamba yule mwanamke ana mimba na mnasema mimba inasemekana sio ya huyo mzee. Mzee kwa nini wewe hujamueleza? Au mama kwa nini hujamueleza mzee? Tuanze kwa mama. Kwa nini mzee hamjamueleza nyinyi hili jambo?
Mimi sikutaka kumuelezea nyumbani kwa kweli. Yaani ndio maana nimekuja huku nataka nije nimueleze hapa hapa, nimpe makavu yake, nimwambie kila kitu hapa hapa. Ajue yani anapokwenda sipo na mali anakwenda kuzipoteza kwa mtu ambaye hastahiki. Ndio ninachotaka kumwambia.
Umesikia kijiweni hizo habari kwamba mimba sio ya mzee, ya mtu mwingine. Mzee umewahi kumwambia?
Huyo mzee unaanzaje kumwambia?
Mm.
Kwa sababu mzee mwenyewe anajifanya mjuaji, yeye kila kitu anajifanya anajua.
Mm.
Hata ukimwambia vile vile atakuwa hakuamini. Na huo muda wa kumwambia unaupata wapi?
Mm.
Kwa sababu nyumbani yenyewe haji. Yeye ni simu, akwambia jioni nakuja, afu jioni atokei.
Mm.
Unakaa unamsubiri mtu ambaye haji kweli?
Sawa. Kipindi unaona mzee wako ana mke wa pili, wewe ulikuwa unawaza nini kichwani mwako?
Kwanza ni ujue mambo haya mengine ni wazazi, wabidi waachie wazazi. Ukiingilia kama mtoto utaonekana unavuka mipaka yako kama mtoto.
Mm. Ni kweli.
Na mimi swala la mzee kuwa mke wa pili ilikuniridhisha.
Mm.
Kutokana kwamba mzee umri ushaenda. Yeye ni wa kuanza mipango mingine ya kuja kwamba aje aanze kulea wajukuu na nini, lakini sasa mzee anatoka hapo tena anaenda kuongeza mke wa pili.
Mm.
Kwanza ile pia ni kama dharau fulani kaionyesha. Kwa sababu mama ikatoka naye mbali. Ina maana kwamba mama yeye hamtoshelezi. Unaendaje mzee yule kama yule sio kuongeza mke wa pili?
Mm.
Yaani sisi vijana sasa hivi tunasema ule ni ulimbukeni wa mapenzi.
Mm.
Au yule mzee sijui tatizo ni kabila lake ile wewe kwao huko. Kwa sababu yani wewe mzee ukimuona
Kwani mzee wako ni kabila gani?
mzee
Basi usiseme. Tuendelee kuongea mwisho ukaviaki makabila ya watu hapa, ikaonekana hiki kipindi kinaleta ukabila. Kwa hiyo manake nyinyi mnachotaka ni huyu mzee tumwambie. Sasa kumwambia mtu kitu tu haitoshi. Ushahidi tunao? Kwa sababu hata wazungu wanasema no evidence no right to speak. Ushahidi tunao? Maana mimi kumuita hapa na kumwambia sio shida. Je, tuna ushahidi wa kumwambia kwamba bwana yule mke wako wa pili, ile mimba alionayo sio yako? Tunao ushahidi?
Ushahidi kwamba wa mimba au wa huyo mtu mwenyewe mimba?
Ushahidi wa huyo mwenye mimba na ushahidi wa kwamba mimba sio yake.
Ushahidi wa huyo mtu mwenye mimba kwa asilimia kadhaa naweza kusema upo, lakini siwezi kusema asilimia 100 kwa sababu huyo mtu mimi sina ukaribu naye wa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Huwa anamuonaona tu akipita pita.
Mm.
Na nafaa kuambiwa bwana yule, umeona yule bwana ndio mwenye hiyo mimba ambayo mzee wako yeye anajipa matumaini ile mimba ni ya kwake.
Mm. Ah, pole sana.
Kijiweni huko. Sawa. Mpe mic mama hapa. Mama, natamani kujua. Kwanza bila shaka umesema unampenda mume wako.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Uhisi kama ukimwambia hili jambo litamchanganya sana?
Kwa mwanaume ukimwambia jambo kama hili lazima achanganyikiwe. Lakini mimi ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Yaani atake asitake, huo ndio ukweli.
Tuna ushahidi gani kama ni ukweli?
Ushahidi. Ushahidi apatikane yule mwanamke, mwanamke akipatikana ina maana kwamba atazungumza.
Mpaka sasa hivi yani sisi tuna ushahidi gani? Hata tu
Ushahidi upo kwa sababu yule ni wanaume wangu, sawa, kaenda kuoa. Sawa, amekwenda kuoa. Lakini haendi vile ipasavyo. Nadhani unanielewa nikizungumza hivyo. Umenielewa?
Manake afati taratibu.
Hafuati taratibu. Alafu pia watoto wa 2000 wewe unawajua. Watoto wa 2000 leo yuko na Omari, kesho yupo na Juma, kesho kutwa yupo na Huseni. Yule mzee ni mtu wa kusafiri safiri. Umenielewa? Yule mzee ni mtu wa kusafiri safiri. Sasa leo mtoto wa 2000 atakaa subiri kwamba mtu arudi kaenda miezi mitatu minne? Haitowezekana. Sasa hicho kitu ndio ushahidi mkubwa sana niliokuwa nao.
Kwa maana yake mwanamke amempangia au?
Hapana, kamweka kwenye nyumba nyingine.
Mna nyumba nyingine.
Tuna nyumba tatu.
Kumbe mwanamke anaishi kwenye nyumba yako wewe.
Ehe. Yaani alivyooa kaenda kampeleka kwenye nyumba ambayo tuliotafuta mimi na yeye.
Kwa anaishi pale kama mji wake.
Anaishi pale kama mji wake. Huoni kama ndio mwanzo wa mali kwenda?
Pole sana. Sasa mpigie mume wako. Mpigie muombe afike hapa Sinza kwa Lemi maabara ya mahusiano. Usimwambie kama anakuja maabara ya mahusiano. Nadhani tungempigia kwenye simu ya huyo hapa.
Huyo.
Kwa sababu ya sauti, simu yako ndogo hiyo, sauti kidogo inaweza ikawa imefinya, afu watazamaji wangu wale ndio wa muhimu.
Haina shida. Kwa kweli
Mpigie mzee, mpe mama ndo ampigie, mpigie mzee wako. Ukishampigia mshawishi afike hapa. Akishafika hapa, manake hili jambo litakuwa lako wewe, langu mimi na huyo. Manake mtu mmoja kwa si watatu tunaweza.
Sawa.
Kama kweli anania kweli, tutamueleza kwanza hili jambo, lakini kumbuka hatuna ushahidi wa moja kwa moja, hivyo tutapambana nalo.
Sawa.
Mtazamaji, mimi
Ila atakapokuja naomba muhimize, hebu amnunulie mkanda huyo.
Ana mkanda. Simama kwanza kaka.
Sasa unamuona alivyo kweli? Kweli mwanaume hivi anakaa namna hii kweli, mkanda namna hii.
Sasa kaka, lakini huyu umri wake hadi mkanda anunuliwe jamani.
Sasa anatoa wapi pesa? Hana kazi. Bado anasoma.
Mama inaonyesha unampenda sana mwanao.
Nampenda sana. Yaani nampenda kuliko zote.
Na ndo wa pekee.
Ndio huyu huyu tu.
Kaka kweli hadi mkanda mzee bila nunua.
Sasa bro, hadi mama anafikia stage anauza vifurushi Ubungo. Ni kwamba maisha ni magumu. Yaani unakaa kwenye nyumba nzuri, lakini sasa unaishi maisha magumu. Yaani sijui nikwambiaje, yaani unakaa sehemu ya ufalme, afu unaishi maisha ya kitumwa. Ndio haya maisha tunayopitia sisi mzee.
Basi sawa, issue ya mkanda hata mimi naweza nikaimaliza. So mpaka nani kikubwa tujue kweli mmeongea jambo moja sensitive sana la mimba, ambalo ili tukicheza kidogo tu kimeumana.
Haina shida.
Hapa mimi salio sina, labda nimwambie, hapa mimi salio sina, labda nimwambie mzee apige kama atapiga.
Ni kweli. Mtumie hata message. Mtumie message atakupigia.
Hapana, usifanye hivyo. Mimi nikikupa simu yangu ukampigia kwa simu yangu, ukazungumza naye, ukamwambia mimi mke wako hapa niko 1 2 3 hapa nakuomba. Atakuja kwanza?
Kuja atakuja, lakini tutaanza vipingamizi.
Mbona nyumbani vipingamizi vitakuwepo?
Vitakuwepo, vipingamizi vitakuwepo.
Sawa. Meja Sengi, naomba usaidie simu yangu. Mtazamaji, nachukua simu yangu nampatia mama hapo kwa sababu yeye simu yake ni ndogo hii hapa.
Hivi kweli mali tunatafuta mali alafu eti nina kiswaswadu kama hichi kweli?
Haina Pole mama. Simu yake ni ndogo, naogopa sauti hamtosikia vizuri. Natamani kila kitu kiwe bayana. Dada naomba usaidie simu yangu. Asante. Haya, naomba namba hiyo.
Namba. Wewe si unaona namba babako hapo au?
Namba mzee ninayo.
Haya.
Wewe ndio utazungumza naye na kumshawishi afike.
Mimi
Akishafika inabidi tuwe watulivu sana kwenye kumweleza hili jambo, tusikurupuke.
Haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Unayo namba?
Namba ninayo. Mshua. Mshua unaye tatizo anajificha ficha sana mpaka hadi namba nayo inajificha.
Ngoja basi angalia hapa.
Anaitwa mzee.
Hizi hapa.
Ah, unayo? Sawa. Memsevu vizuri kabisa. Ndio hivyo tu apendeki.
Siwezi kumtenga, ni mume wangu.
Ah. Anaona kama imezima hapo. Ah. Sawa, mama utajitambulisha, utaambia tu nimeazima simu ili asikia.
Haya.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia sio sahihi. Tafadhali sahihisha namba hiyo
Itakuwa nimekosea mimi kuandika.
Eti.
kisha upige tena. Thank you for choosing Vodacom.
Nionyeshe mimi itakuwa nimekosea kuandika.
The number you're dialing is incorrect.
Ni 0755
Please check the number and try again.
Ngojea.
tayari
Nihakikishe vizuri zaidi.
044, sijui ngapi ngapi alafu.
Yeah.
Halo.
Halo,
Halo mume wangu.
habari?
Salama. Samahani mume wangu, naomba uje hapa Sinza Mori mara moja. Kwa Lemi, kwa Lemi, kwa Lemi, Sinza kwa Lemi.
Kuna habari gani? Sinza kwa Lemi kuna habari gani?
Kuna ishu moja hii nakuomba mara moja, kuna kitu nimeona hapa nakuhitaji.
Unajua mimi niko na pilika pilika zangu.
Sawa, najua upo na pilika pilika zako, lakini naomba unisikilize.
Sasa nikusikilize Mama Hamisi katika lipi? Mbona unanichanganya hizi? Kwa hiyo mimi niache kazi za msingi, nisikilize wewe mwanamke.
Nakuomba,
Yaani maana mimi niache kazi za msingi nije kuna upuuzi gani unaendelea huko?
naumwa, ndio maana nikakuomba uje. Kwani siku zote nakupigiaga simu mimi nikakwambia uje sehemu?
Alafu we mwanamke we. Sasa ule wako nije huko nikutane na upumbavu.
Hakuna upumbavu, wewe njoo tu mume wangu, najisikia vibaya sana. Mimi hapa kakata, si unaona matatizo yake? Si unaona shida zake?
Sasa huyu ili umwelekeze vizuri akubali hata kuingia hapa ndani, maanake hatoingia. Mwambie tu mimi naumwa najisikia vibaya, kuna wasamaria mwema wamenisaidia, wamenihifadhi hapa.
Haya, tumpigie tena.
Yaani hiyo ni kumwandaa ili akifika asije akasumbua kuingia huku, asije akaishia nje.
Haina shida. Si atapokea. Nisikilize sasa nikupe maelekezo.
Ehe.
Ni hapa kwa Lemi. Ukishafika hapa kwa Lemi, hichi kimtaa kilichoingia pembeni hapa, nyumba ya kwanza ya pili, hapa ndo kuna mtu amenisaidia.
Ehe. Ndio.
Karibu na mnara hapa kuna mtu amenisaidia, kwa hiyo ukija hapa tu unanipata.
Karibu na mnara, nikifika hapo ndo nakupata.
Ukiulizia tu unanipata.
Haya basi, nikitumia gari nitachelewa, ngoja nichukue boda mara moja.
Haya haya. Ukifika nipigie basi.
Haya.
Haya. Haya, kama hivi mtangazaji. Shida ndo kama hizo unaziona, unazisikia yani. Maana hujaziona, umezisikia.
Mbona anakukaripia sana mama?
Ndio kama hivi sasa, kwake nimekuwa mtoto. Maana sio mke.
Pole, pole sana, pole.
Asante sana.
Pole. Mtazamaji, tunamsubiri, anaitwa mzee?
Mzee Magambo.
Tunamsubiri mzee Magambo afike hapa, tutaendelea kuzungumza kwa lugha moja.
Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri. Your call has been placed on hold. Please wait.
Hapa leo kazi ipo.
Umeona mzee kwa mjeuri.
Hapa leo kazi ipo.
Mbona amekata tena? Amepiga, amesubirisha, afa amekata.
Kazi ipo.
Hebu ngoja tujaribu kumpigia tena. Anapiga, anapiga.
Unapiga. Halo.
Halo. Nimefika hapa nje.
Hiyo nyumba ya pili kuna geti jeusi eh?
Ndio.
Nyumba nyeupe kuna geti jeusi. Ingia hapo kwenye korido hapo.
Ehe.
Nipo chumbani huko mkono wa kulia. Mlango wa mkono. Mwaulize hapo kuna kijana nje atakuelekeza. Sawa?
Ah. Haya.
Yaani kwanza
Huyo mzee miausho huyo.
Sasa hapa jamani, tutulie.
imekuwa bahati.
Sawa, tutulie jamani, tutulie.
Mungu amesaidia huyu mtu amefika. Inabidi tuzungumze naye kwa utulivu.
Haina neno.
Mama, sitegemei ufanye shari yoyote wala wewe.
Mimi sina shari.
Tutulie naombe.
Kuna habari gani?
Hamna habari yoyote mzee, nakuomba samahani.
Kuna shida gani?
Hakuna shida. Hakuna shida.
Alafu Mama Hamisi. Mama Hamisi, hapa ndio hospitali.
Kuna tatizo mzee, na ndio maana tumekuita, ungetusikiliza kwanza tafadhali.
Tatizo gani bwana? Mimi na shughuli zangu sasa hizi, kuna nini hapa?
Najua ndio una shughuli zako. Yaani hapa kuna changamoto tunatakiwa tuizungumze, ndio maana nakuomba.
Baba Hamisi. Baba Hamisi.
Wewe mwanamke wewe, kuna kitu unachonitafuta. Na tulia kijana. Wewe mwanamke, kuna kitu unachotaka.
Usifanye hivyo mzee.
Kuna kitu unachokitaka. Anataka nini huyu? Kuna shida gani?
Baba Hamisi. Sikiliza basi, jiulize.
Sasa sikiliza, muda wa kazi huu.
Jiulize kwa nini umeitwa.
Sasa wapo niambie mambo ya kipumbavu hapa. Kuna shida gani?
Ushajiuliza?
Ngojea mzee wangu, samahani. Samahani, naomba ukae hapa. Samahani lakini kama nakosea.
Alafu kijana wewe, jiangalie sana.
Sawa, samahani.
Jiangalie nakwambia. Ehe.
Na nadhani ili tuzungumze vizuri ungepunguza kwanza jazba.
Mnanipotezea muda.
Samahani. Hii ni familia yako bila shaka, si ndio?
Na usikilize. Kwa hiyo unanifundisha au unaniuliza swali?
Nimekuuliza mzee wangu.
Huyu mke wangu na huyu mwanangu kuna tatizo gani? Na wamefuata nini hapa?
Na ndio maana nikasema hivi, manake chochote ambacho hao wanahusiana nacho wewe si kinakuhusu pia.
Kinanihusu ndio, na nahitaji kujua kilichowaleta hapa ni nini?
Sawa. Kwanza kabisa hapa tuna shuti, tupo kwenye kipindi kinaitwa Maabara ya Mahusiano.
Kwa hiyo nikuulize swali kijana.
Mimi
Wewe una mahusiano? Wewe pia una mahusiano?
sina mahusiano.
Una mke?
Sina mke.
Una familia? Kwa nini unapenda kuingilia mahusiano ya watu?
Sina familia.
Eh? Kwa nini unapenda kuingilia mahusiano ya watu? Alafu kijana, wewe ni mtoto mdogo sana. Jiangalie, usipende kuingilia maisha ya watu wazima. Hizi kazi zenu za kwenye mitandao jiangalieni.
Lakini baba,
Ake!
ungemsikiza basi alichokuitia.
Kwa hiyo wewe unafuata upumbavu, si ndio?
Sio pumbavu mzee.
Baba
Unatakiwa
Mama Hamisi, naomba unieleze topic ya msingi ulioniitia hapa.
Mzee, hebu
sasa hebu ngoja kwanza mtangazaji. Sasa hivi kelele hizo nani atakueleza? Au nani atakwambia? Kwa nini usitulie kwanza? Unatakiwa kwanza ujiulize kwa nini nimeitwa na kwa nini nipo sehemu kama hii. Jiulize vitu kama hivyo. Unajua hata unapopigwa kofi unatakiwa ujiulize alionipiga yukoje? Kwa nini kanipiga? Nilimuuzi ama mwenda wazimu? Eh?
Wewe mwandishi.
Naam.
Ehe, haya nakusikiliza.
Sawa. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ya, maana tulishindwa hata mambo ni haya tunazungumza kwa
Mambo si ndio kama hayo.
Tulia kimya. Uulizi wewe hapa. Nitachafua hali ya hewa sasa hivi hapa, unanijua vizuri. Hujui nilikotoka, nimetoka tokaje Mama Hamisi.
mzee basi sehemu nyingine za watu, madhaifu yenu ya ndani msionyeshe mbele za watu.
Wewe kama nani?
Ni kama mtoto.
Tulia sasa. Nakusikiliza.
Sawa. Samahani kwanza. Naomba uweke tai yako vizuri mzee. Sawa. Mimi nilikuwa sijamaliza kujitambulisha. Mimi naitwa Ivan Oneseven, ni content creator. Mama alinitafuta hapa na kijana wako, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo tulitamani tukae na wewe kama familia tuyazungumze. Sio kwa ugomvi wala sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema tu. Kwa hiyo nilitamani kwanza nimpe mama nafasi azungumze, umsikilize, baadaye nitampa nafasi mwanao azungumze, umsikilize. Naomba tu wewe uwe mtulivu kama itawezekana, tafadhali nakuomba mzee wangu.
Nina dakika 10 tu za kuwasikiliza.
Sawa, hamna shida, sisi tumezipokea hizo 10 na hatutaki utuongezee hata moja, hizo hizo zitatutosha. Mama, zungumza naye. Usilie mama yangu.
Inaniuma mtangazaji.
Usilie, usilie.
Inaniuma.
Usilie mama, usifanye hivyo sasa.
Acha unafiki, eleza ulichotaka kueleza.
Unafiki.
Huo ni unafiki mtangazaji. Kama yeye alikuwa na shida angenipigia simu mimi mumewe tukayazungumza nyumbani. Kunileta mbele ya vyombo vya habari unamaanisha nini?
Baba Hamisi, hivi unachonifanyia unaona uko sahihi sana eh?
Mama usilie. Ngoja, hebu ngoja.
Hmm?
Hebu mfute kwanza mama machozi, alafu mama usilie kwanza, tafadhali nakuomba usifanye hivyo.
Unaona uko sahihi sana?
Sababu sasa kipindi hakitoenda vizuri.
Mama nyamaza.
Mfute mama, mtumie nani mtandie, mfute vizuri.
Inaniuma. Inaniuma.
Ah, usilie mama.
Mtazame mwanangu mpaka dakika hii hapa. Eh? Amekuwa kama chokola vile. Utafikiri baba hana kazi, utafikiri baba hana maisha yoyote, kumbe babake ana maisha mazuri tu. Eh? Lakini tunakosa kupata vile mahitaji yale tunahitajika kwa sababu ya baba uzembe wake.
Eti kwa sababu ana mwanamke mwingine eh? Ina maana ruksa yangu kukwambia kwamba nenda kaoa imekuwa shida, imekuwa sababu kubwa kwako. Unanipa manyanyaso kama hayo. Kumbuka tulikotoka Baba Hamisi. Kumbuka tulianzia wapi mimi na wewe. Kumbuka tuko wapi, tumepiga hatua ya wapi eh? Isiwe shida kukuruhusu kwenda kuoa Baba Hamisi. Umekatisha masomo ya mtoto wangu. Hii ndio nguzo yangu na ndio ngao yangu ya baadaye. Lakini wewe iko wapi? Iko mtaani. Eh? Atakapokuja kuwa mwizi mimi nitakuwa katika maisha gani? Baba Hamisi, jirekebishe. Sasa kitu ambacho usichokijua, hiyo mimba si ya kwako.
Unasemaje wewe?
Mimba ya huyo mwanamke sio ya kwako.
Kwa hiyo umezunguka, umefikiria, ukawaza, ukawazua, ukaona hiyo ndio pointi ya msingi mimi ya kwenda kugombana na mke wangu, si ndio? Mama, nisikilize kwa makini.
Sijakugombanisha.
Jiwe ulioshindwa kulivunja mwenzio amelipatia nyundo, amelivunja. Ile mimba ni ya kwangu na yule mke ni wa kwangu, na atakayezaliwa ni mtoto wangu Mr. Magambo. Wewe unahitaji kitu gani? Unanitafuta nini? Wewe si una maisha yako.
Sasa
Nilikwambia siwezi kukuwa na mtoto mmoja kama njiwa. Leo mimba, mimba, we tena shika
nisikilize.
Ukiwa unaendelea
adabu yako mwanamke.
Sikiliza.
kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.